Wote tunaimba. Kama unanipenda tupendane kweli, kama kujitenga sio mapenzi. Kama unanipenda tupendane kweli, takuja kukukuta
Kalis ni kijana wetu, kijana ametokea katika mtaa wetu, kwa hiyo ni lazima tumpe baraka ili aendako akatuwakilishe vyema. Kalis, leo sihitaji useme, uongee wala uimbe. Leo tupo hapa kwa ajili ya kukupa baraka, huko uendako ukafanye vizuri. Kwa niaba ya wazee wa Viwege, akina mama, vijana na wanajamii wote, sisi tumekuamini kwamba utatuwakilisha vizuri kupitia kipaji chako. Baada ya kusema hayo, naomba nikukabidhi ngao na mkuki, iwe ishara ya ukakamavu na busara unapofanya kazi zako.
Makofi na vigeregere, makofi na vigeregere.
Kwa hiyo naomba tumuombee Mungu aweze kwenda kufanya vizuri zaidi huko kwa kutuwakilisha sisi wana Viwege. Nadhani hii ni bahati kumpata kijana kama huyu, kututengenezea jina la Viwege. Viwege oye! Kwa hiyo baada ya kusema hayo nasema asanteni sana.
Twende uoga. Hey. Bana, tunaenjoy kwa pamoja, si ndio? Che. Uoga. Je. Anaitwa Kalis Music. Tuone. Wamekasema.
Toka kwenye uzinduzi wa video mpya ya msanii wetu wa Bongo Flava Kalis, ambaye bado anachipuka lakini anakuja kwa kasi kubwa zaidi. Mambo vipi?
Fresh kaka, kama kawa.
Kama kao, unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Unajisikiaje usiku huu umekusanya watu wengi?
Ni kitu ambacho kiukweli kipindi natoka nyumbani, unajua huku mimi mzazi, sina mzazi kabisa huku Dar es Salaam.
Yes.
Nilivyotoka nyumbani niliambiwa huko unakoelekea utamkuta mama yako, baba yako, utamkuta mjomba wako, utamkuta kaka yako. Na ndio hiki ambacho nakiona siku ya leo.
Okay.
Kabisa, kama unavyoona watu, unaona watu nyuma huku ni mama, kuna mama zangu, kuna dada zangu, kuna kaka zangu. Yes.
Love ni kubwa sana.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo
Okay, sisi tulitegemea mtu kama wewe labda ungeenda kufanya huu uzinduzi huko Masaki, Tabata, wapi mjini, lakini wewe umeamua kukaa huku nyumbani ndani ndani sana. Nini ambacho kimekushawishi kutokana na jina ulilonalo na ustaa ambao umeanza kujizolea kuamua kwamba ngoja tu mimi nifanyie maskani huku?
nafikiri ni namna ambavyo naishi na watu vizuri. Niliplani hivyo nikafanyie huko. Ni kipindi kwanza sikuplani kufanya chochote. Niamua tu kwamba natoa video yangu tarehe fulani.
Okay.
Lakini kipindi audio imetoka, wazee wakaiona ile video, wakasema video yake audio. Walivyoiona ile audio, wazee wakasema video yake inatoka lini? Nikamwambia, akasema hapana, usiitoe mpaka tukupe baraka zetu. Na mimi nimezipokea baraka na nawaahidi wazee wangu, vijana wangu, mama zangu, dada zangu kwamba kuna siku pia nitarudi hapa kwa ajili ya kushukuru kwa ajili ya baraka zao. Leo nimekatazwa nifanye chochote, nisiimbe. Nilikuwa na shauku ningepanda hata kwenye gari pale ningeperform sana. Lakini nimekatazwa, sitakiwi kuimba, sitakiwi kuongea chochote, labda kwenye interview kama hivi.
Okay.
Lakini nawaahidi kuna siku nitarudi tena kwa ajili ya kuwakilisha, ya kuaminisha kitu ambacho wamenibariki wao kwamba nimeenda kufanya nini.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo nitarudi, nitawashukuru baraka zao.
Sawa sawa.
Yeah.
Usiku wa leo wahenga hawaamini, nabii ana heshima kwao.
Waamini tu kwa sababu unajua nikwambie kitu, kila mtu inategemea na jinsi unavyoishi na kwenu, kwamba unaishi nao vipi. Ukiishi na watu vizuri watakupa baraka zao, utafanya vitu vizuri. Na naamini Kwa baraka hizi, umati wa watu ambao wamekuja hapa kwa sababu yangu mimi, nitafanya vitu vikubwa sana na nitawakilisha vyema sana. Bendera niliyopewa hii hapa ni bendera kubwa sana ya Tanzania. Kwa hiyo nitawakilisha vitu vikubwa sana.
Okay.
Mzee kama huyu kuja kunipa baraka zake ni kitu kikubwa sana kwangu, ambacho ni kikubwa, yani sijui hata nikuelezeje wewe uweze kunielewa.
Okay.
Lakini kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sintowaangusha.
Ndio. Kwa Mtanzania asiyefahamu, Kalis ni msanii ambaye ameanza career yake lini?
Nafikiri ni kama miaka 5 nyuma iliyopita, lakini sanaa yangu kabisa ile kuanza kuimba mimi nimeanza nikiwa bado mdogo sana. Mimi nimeanza nikiwa darasa la 4. Mimi nasoma darasa la 4, watu wanamaliza darasa la 7, mimi ndo nawatungia nyimbo za kuperform kwenye mahafali yao ya darasa la 7. Mimi ndo mtu wa kwanza nawatungia wote. Kwa hiyo lakini ile serious kabisa kwamba nataka nifanye muziki ile serious miaka 5 nyuma iliyopita.
Okay.
Yeah.
Bwana Shemi, kitu ambacho nimegundua huku ni kwamba kina mama wanakukubali kinyama aise.
Kabisa nashukuru kwa hilo.
Naona wametoa maokoto mengi.
Na wakina mama ni Mungu wa pili wanasema, eh?
Yeah.
Mama zetu ni Mungu wa pili. Kwa hiyo ukiona wakina mama wanaukubali ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Video ambayo tuna premiere this night ni video ya ngoma gani?
Inaitwa Uoga.
Okay.
Video imefanyika kwa imefanya maproducer watatu hiyo video.
Video madirector ni watatu, au sio?
Watatu, yes.
Okay.
Amefanya audio amefanya Chi Brown, akaja akafanya Moko, amegusa yes, amekuja amemaliza makodi, lakini pia Liza amegusa.
Producer ni nani wa audio? Okay. Mocco Genius. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maproducer kama watatu wanne sababu ya hadi Liza amegusa.
Hadi Liza. Mkono wa WCB humo ndani.
Wasafi, yes.
Okay.
Mimi nikiwa nafanya kazi napendaga kazi yangu ni washirikishe watu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Yaani siamini vile ambavyo sijiamini mimi, pia waga napenda kazi yangu watu wengi waipitie. Mfano kama hivi unaweza ukaona kwamba kazi yangu mimi nikiifanya, nafikiri watu ambao naishi nao hapa wanajua.
Sawa.
Mimi nikifanya kazi ikiwa demo, kuna watu nakaa nao kitaa wanasikiliza.
Yes.
Nasikilizaje hii ngoma? Mtu yote anatoa maoni. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Yale maoni mimi nachukua, nachuja, yanafaa, yafai. Nikiona yanafaa narekebisha, hayafai na yaacha, ila namruhusu kila mtu
Aweke maoni yake.
atoe maoni yake.
Okay, mimi kwa kumalizia bwana na maswali kadhaa ya kumalizia. Yeah. Kwanza natamani kujua video yetu imekula kama milioni 100 ngapi?
Sio vizuri kutaja, utakatisha tamaa.
Hela nyingi au sio?
Yeah, utakatisha tamaa watu ambao wanaanza. Sio vizuri kuanza, lakini ni kama nilivyokuambia, ishi na watu vizuri.
Okay.
Inawezekana unaweza ukasema wewe imekula video shilingi ngapi, kumbe nifanywa bure. Kutokana na mfano kama hivi unavyoona, unaona hawa watu wamekuja hapa.
Sawa.
Inawezekana wamechanga changa hawa buku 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 mbili tukafanya video.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba imekula shilingi ngapi, ni hela nyingi imekula, lakini siwezi kutaja ni hela shilingi ngapi imekula.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika mambo kama mitikasi kama hii mara nyingi tunazoea kuona msanii anakuja na partner wake, wengine wanasema girlfriend, mpenzi, lazizi na nini, lakini kwako wewe naona kama uko kivyako vyako sana. Ni kwa sababu huku viwege hakuna peace kali au issue nini?
Mapiskali hao tunaona hamna piskali jamani, vio geti. Piskali hao.
Wako wengi au sio?
Wapo wengi mapiskali, lakini ningeshangaa yani waandishi mmalize bila kuuliza habari za mapenzi. Kiukweli ni kwamba naweza nikasema kwamba wakati ukifika mtaona, waandishi wataona, kila mtu ataona ya Kalis mtu wake nani, Kalis yukoje, mtaona. Lakini kwa wakati huu nafikiri hapa tuko kwa ajili ya nyimbo.
Okay.
Hatuko kwa ajili ya mahusiano, tupo kwa ajili ya nyimbo.
Sawa.
Yes.
By the way, mimi tayari nimeitazama video.
Yeah.
Hongera sana, ni video kali.
Nashukuru sana.
Napenda kile unachokifanya kwa sababu sio first time tunakutana mimi na wewe kwenye mitikasi, tumezungumza sana.
Kabisa.
Umetoa kazi kadhaa nzuri sana, lakini bado hujafikiria collab. Tuna majianti wengi sasa hivi Tanzania, tunaambiwa tuna Big 3, yupo Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Marioo na wengine kibao. Hujafikiria labda kwa upande wa wengine labda kunaweza kuja na dude fulani hivi amazing?
Kwanza umesahau, nimefanya ngoma na G Nako.
Warawara, hiyo nakumbuka.
Unaikumbuka inaitwa Unipimia. Na nafikiri na muda sio mrefu tunafanya video, tutashoot.
Alikuwa kuna vitu gani anamaliza, alishamaliza, tunashoot video soon.
Okay.
Lakini pia nina ngoma na Jay Melody.
J.
Jay Melody, yes.
Tayari imetoka au?
Haijatoka, tunafanya. Mimi na ngoma nyingi blaza, na ngoma zaidi ya 100 zipo studio.
Sawa. Okay.
Yes, na ngoma zaidi ya 100 zipo studio.
Mia.
Mimi nafanyaga verse moja moja.
Okay.
Nafanya verse moja moja na paki.
Yes.
Kwa hiyo na ngoma na Jay Melody, inafanya na ngoma na Yami.
Okay.
Juzi tu nimetoka jana, nafikiri juzi nimetoka kumaliza verse ya pili.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo collab ni nyingi na ngoma na no, sio ngoma hatujafanya, lakini
Kwenye ratiba.
nimemtumia Mario. Kuna ngoma nimemtumia Mario, nafikiri ilikuwa juzi.
Sawa sawa.
Ilikuwa juzi. Kaniambia ngoma ni kali. Kwa hiyo akisema mtu kama Mario akisema ngoma ni kali, maana yake unategemea kuweka, ataweka verse yake.
Ataweka sauti.
Yes. Kwa hiyo maana yake mtu kama yule akikwambia ngoma ni kali, maana yake yes, kile kitu ambacho nakitaka kitafanyika.
Yeah. Okay.
Yeah. Kwa hiyo collab ni nyingi, yes.
Yes, mi nakufahamu muda na naziona juhudi zako kwa kile unachokifanya. Hongera sana. Yes, kwa hichi ambacho umekifanya leo au kimefanyika leo, kwa wale ambao watakao tafasiri kwamba labda bana wamekufanyia ka uchawi fulani ili mradi ukasumbua huko duniani, watakuwa nakosea au hii tunaiwekaje?
Hamna uchawi wa hadharani, yani uchawi watu wote waangalie.
Hadharani bwana Konde kaishafanyaga bwana.
Wa hadharani.
Unasahau kama Konde alichinjiwa mbuzi kichwani. Wewe vipi bwana?
Hamna uchawi wa hadharani.
Okay.
Yaani ukiona unajua kila sehemu ina mila yake.
Ndio.
Hii ni sehemu ambayo mimi nimekaa muda mrefu, nimekaa na watu, nimekaa na wazee, nimekaa mpaka mzee umeona amekuja amekufanyia kitu kama hiki.
Yes. Yes.
Ameshakaa na wewe, ameshakuchunguza, ameshaamini kwamba wewe unaweza ukatuwakilisha vyema kabisa hapa Viwege.
Yes.
Kwa hiyo ni baraka, ni sawa sawa na baraka ambazo amezitoa mama yangu, angezitoa mama yangu mkoani. Natamani sehemu siku kama ya leo mama yangu angekuwepo hapa, anaona tukio ambalo imetokea hapa siku ya leo. Nafikiri kesho akiiona yeye atalia sana, kwa sababu ni tukio kubwa sana. Kwa hiyo siamini kama ni uchawi ambao umefanyika, hapana. Hamna uchawi wa hadharani.
Okay.
Uchawi ni uchawi unakuwaga siri siri sana.
Yes. Bwana, mimi nauliza swali langu la mwisho tumalize interview ili watu wa enjoy video. Bwana Rayvanny ni miongoni mwa wasanii kutokea Tanzania ambao wametutambulisha, wametuwakilisha like Tanzania globally.
Kabisa.
Ameperform kwenye stage la World Cup kule Toronto pamoja na ule Nora Fatehi, ngoma yake ya Mama Tetema remix.
Yeah. Yeah.
Natamani kusikia neno kutoka kwako kama msanii, una lipi ambalo unamwambia Rayvanny?
Kwanza ni Rayvanny, usisahau ni msanii ambaye rekodi zote za Tanzania yeye ndo amevunja. Yeye ndo ametuletea tuzo ambayo hajawahi kuleta msanii yoyote Tanzania.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo Rayvanny, ukimzungumzia Rayvanny ni msanii ambaye amevunja rekodi ambayo msanii mwingine hajawahi kuvunja.
Hajawahi.
Ameleta tuzo ya kwanza ambayo hakuna msanii ambaye amefanya.
Yes.
Ameleta na ameenda ameperform nani kombe la dunia kule.
World Cup. Yes.
Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu wanaongea vitu tofauti tofauti, kila mmoja anaongea lake, lakini kiuhalisia ni kumpa maua yake.
Okay.
Yaani kwa nini umnyime maua yake mtu kama Rayvanny? Anafanya vitu vikubwa sana kabisa yani.
Okay.
Yaani ni mtu mkubwa sana, amefanya vitu vikubwa na anaendelea kutuwakilisha vyema kabisa Tanzania.
Okay, basi. Basi big time mwanangu, mimi nakushukuru sana.
Mimi nashukuru sana.
Hongera sana.
Pia nashukuru media zote ambazo zimefika siku kama ya leo.
Yes.
Nafikiri kwamba yani na mimi najiona kwamba Tanzania inajua kwamba kuna mtu anafanya kitu fulani, na ndio maana media zimeweza kufika, zinafanya mahojiano. Nafikiri kuna watu labda baadhi mmefanya mahojiano. Yes, nashukuru sana.
Okay.
Kweli nashukuru.
Asante.